Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja kati ya ibada iliyosisitizwa zaidi katika dini ya Uislamu ni kutoa sadaka, na wengi wetu inawezekana tukawa tumetoa sadaka na kuchangia katika vitu mbalimbali. Lakini je, unafahamu ya kwamba unaweza kuvitolea viungo vyako sadaka?
Inafahamika ila kwamba imani ya kutoa kiungo ndio inakuwa mtihani shehe wangu.
Sio kutoa kiungo, kutolea sadaka kiungo chako.
Natoa sadaka kujenga msikiti au yatima na shida natoaga, lakini hiyo ya viungo ameniambia sijawahi kuiona.
Kwa hivyo uongo, kwa sababu sijui kama kunatakiwa kutolewa sadaka kwa ajili ya viungo vyako. Mimi najua sadaka tu unaitoa panapotakiwa kutolewa sadaka. Kwa hivyo ndo kwanza nakusikia wewe, kumbe inatakiwa utoe sadaka kwa ajili ya viungo vyako.
Kiungo ambacho unaweza kukitoa sadaka katika mwili wangu,
Mdomo.
Kwa nini?
kwa sababu macho yanaona mambo mengi sana mazuri na maovu.
Mdomo unasaidia vitu vingi shehe wangu.
Basi nilikuwa sijui, sijawahi kutoa sadaka kwa ajili ya viungo vyangu, lakini kuanzia leo kwa sababu nishapata somo, nitajifunza inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa elimu na uhondo kamili, tafadhali usikose kujiunga nasi Kishki TV ifikapo Ijumaa ya tarehe 3 kuanzia saa 6 kamili za mchana katika khutba ya Ijumaa Masjid Ihsan Temeke Vetenari, ambapo Sheikh Nurdeen Kishki, dai wa kimataifa, atakuwa akizungumzia kuhusiana na khutba itakayokuwa na kichwa cha habari ikisema ya kuwa je, umeshawahi kuvitolea viungo vyako sadaka? Na pia unaweza ukaniambia chini kwenye comments ni kiungo gani ambacho cha kwako unaweza kuitolea sadaka. Mimi naitwa Khalid, kwa niaba ya wenzangu wote ambao nimeshirikiana nao, hii ni Kishki TV, nuru ya dini yako.
Kishki TV, nuru ya dini yako.